Mimi nashukuru wananchi wa eneo hili wa kata hii ya Maweni, lakini nawashukuru pia Chuo cha Ushirika Moshi kwa kufanya kazi hii ya vitendo ya kuhamasisha jamii kwenye miradi ya maendeleo ambayo inaletwa kwenye kata zetu, hususani kwenye kata ya Maweni tuna mradi huu wa madarasa 14 yanajengwa, lakini maabara moja pamoja na matundu 12 ya vyoo. Kwa hiyo ni mradi mkubwa katika kata yetu, lakini halmashauri ya jiji la Tanga. Kwa hiyo wenzetu wametoka Moshi wamekuja kutuhamasisha tujifunze na sisi kuwa tunajitoa kwenye vitu hivi vya jamii, kwa sababu miradi hii ni yetu. Rais wetu ametuletea mradi huu wa shule mpya ya pili kwenye kata yetu ya Maweni, eneo hili la Saruji, ambayo itahudumia watoto karibu kila mwaka watoto zaidi ya 200 wataingia form 1 kwenye shule hii.
Katika jambo mojawapo la kujifunza ni kuja kushiriki hapa kwenye ujenzi wa shule ya Kwasaruji, ambapo kinachoendelea hapa ni jitihada za wananchi kwa kuhakikisha namna gani wanaweza kufanya shule hii iweze kujengwa. Kwa hiyo tukiwa kama watu ambao tumesukumwa kuja kwa kufanya mchango wetu na ushiriki wetu kwa jamii kimaendeleo, basi tupo hapa tukisaidiana katika ujenzi huu unaoendelea hapa kwa muda wetu huu ambao tupo nao hapa, na ili tuweze kuonyesha chachu na kujifunza nini tunatakiwa tukifanye pale tunapokuwa tunatoka nje ya mazingira ya shule, kwa sababu kule shuleni tunajikita kwenye kupitia vitabu mbalimbali, tunajikita kusoma theory mbalimbali, lakini uhalisia upo huko kwenye jamii, na ndio maana tumekuja hapa na tunashirikiana na jamii, tunashirikiana na uongozi wa serikali, tunashirikiana na viongozi wa vyama vya siasa ikiwemo diwani, naibu meya, ili kuweza kukamilisha hii haja ambayo imetengenezewa kwa hapa kwa kuweza kukamilisha ujenzi wa shule.
Sisi kama wanafunzi kutokea Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi ambao tumekuja kutembelea Tanga na kufanya shughuli ya kijamii, tumejifunza mambo mbalimbali. Cha kwanza tumejifunza jinsi gani jamii inashirikishwa katika miradi mbalimbali. Kwa mfano mradi wa shule unaojengwa hapa, tumeona wanajamii wenyewe wapo wanafanya zile kazi muhimu, kwa mfano kubeba tofali, kubeba udongo na pia hata kuandaa eneo la kufanyia ujenzi. Na kingine tulichojifunza, tumeona pia viongozi wa serikali za mitaa, viongozi wa halmashauri wanavyoshirikishwa na wanavyokuja kabisa katika site eneo husika na kufanya kwa vitendo. Kwa hiyo tumeona kabisa serikali inashiriki, viongozi wanashiriki na wanajamii. Kwa hiyo wanakuwa wanawahamasisha wanajamii kushiriki moja kwa moja kwa vitendo. Na jambo lingine tulilojifunza, tumeona jinsi gani rasilimali zilizopo zinatumika kwa ajili ya kuimarisha na kujenga mradi. Kwa mfano tumeona udongo wa hapa unaendelea kutumika kwa ajili ya kujaza eneo la ujenzi. Kwa hiyo tumeona zile rasilimali zilizopo zinatumika kwa ajili ya kuimarisha na kujenga na mradi mbalimbali, kwa mfano mradi wa shule. Na kingine tulichojifunza pia, tumeona pia jinsi gani kulivyokuwa na wanajamii wanavyowajibika, yaani mtu mmoja mmoja wanavyowajibika katika kushiriki, na sio kushiriki tu, na kufanya kwa vitendo pia. Kwa hiyo ndio vitu tulivyojifunza sisi kama wanafunzi na tumeviona, na sisi pia tunawaomba wale, tunaenda kuwahamasisha wale waliobaki kwamba kwa sababu sisi tunaenda tunasoma mambo ya jamii na tunaigusa jamii moja kwa moja, basi tuige mfano wa hawa viongozi na hii jamii tuliyoikuta ya eneo hili.
Wewe kama Mtanzania, kama mwanajamii unayenisikiliza na unayenitazama kwa wakati huu, ni kuhamasishe katika kushirikiana vizuri na jamii katika shughuli mbalimbali ili kuleta maendeleo endelevu ndani ya jamii yetu.